Wozolo, wozolo. So here I just want to give you a quick one about hii cracked windshield. Mmekuwa mkiniuliza, "Oh ustadhi, oh sijui unaendesha gari iko na cracked windshield, huoni utashikwa, sijui kosokoso mingi." Huku kwetu Europe, a cracked windshield, yes, could cause you problems with the police or the traffic law enforcement, but it again it depends. It can only be penalized severely if at all the crack obstructs you from good visual ama good sight ama from seeing what is ahead of you ama seeing the road clearly. But kama ni hizi crack ndogo ndogo kama hii crack kama hii yenye unaona hapa hivi imepita hapa hivi ikikuja hivi, it has got nothing to do with your driver's sight. Hakuna venye inazuia wewe kuona, hakuna venye inakuzuia chochote. So hapo wanajuaga. Plus huku kwetu Europe unapata kuna a lot of weather changes and climate changes. Utapata maybe umetoka Romania, maybe saa hiyo tuko like negative 10 degrees, uende mahali maybe mahali kama Greece sehemu fulani, upate maybe saa hiyo wako 8 degrees. So hapo umepiga difference ya like let's say 30 degrees ghafla. So hiyo kioo inakuwaga shocked from joto, baridi, mara imefika summer time nini. So kama ilikuwa imetengenezwa kwa udhaifu plus barabara maybe iko bumpy mahali, ikifinyafinywa ina crack. Just like unaweza weka maybe maji moto kwa glass alafu weke baridi at ghafla ghafla ushake shake nini na nini, vitu kama hizo. Otherwise it's not a big deal. However, inategemea na mood wa police mwenye atakusimamisha na venye amekuamulia na venye utajielezea. Disclaimer, wakati wa kupeleka gari yako for what we call periodic vehicle inspection, haitapita iwapo kioo kiko na crack, lakini kama ni baada ya inspection gari utaendesha as long as sio crack ambayo inahatarisha muonekano wa mbele kwa dereva. Wozolo.